Mtaonjwa, mtaonjwa fi amwalikum, maonjo ya kwanza katika mali zenu, yani mtapewa misukosuko katika mali. Na kupewa msukosuko na kuonjwa katika mali ni mali yako kupatikana na maafa, mali yako au biashara zako kupatikana na maafa. Mara utasikia duka lake limeungua moto, bwana, ni maafa. Utasikia meli yake bwana imezama. Utasikia mzigo wake alikuwa analeta kutoka wapi, kontena limezama, limevunjika, limedondoka. Utasikia shamba lake bwana limepigwa moto. Yote haya ni maafa yanayoipata mali. Alikuwa na hela bwana amefilisika, yote pia ni maafa. Sasa yote hayo ni maonjo. Mwenyezi Mungu amesema mapema ili yakija yakitokea usipate wazimu. Kwamba shamba langu bwana, mmewaleta wakulima mbalimbali, mmeleta trakta limelima, mazao yalikuwa karibu, bora wangeniua mimi kuliko kuliua shamba langu. Mpaka unakuwa majnun. Ukipata misiba inasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumesema kila msiba inafaa kusema inna, sio lazima afe mtu. Sayyidina Umar siku alikuwa anatembea njiani, viatu vyake kanda mbili zile zikachomoka katika, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamaa sema hey, kumekufa mtu. Anasema hapana, chochote kinachotokea ambacho hukifurahii kwako ni msiba, unaweza ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku nyingine taa imezimika, vibatari vile kuzimika, kiza kitupu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nao msiba pia. Kwa hiyo akizima umeme huko pia sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni katika misiba vile vile, ni vitu ambavyo havifurahishi, hususan katika wakati huu wa joto, ni msiba mkubwa, hakulaliki. Unaweza ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam, Said ibn Amir al-Jumahi kule Hims, Iraq, alikuwa governor. Alikuwa hapendi kabisa maisha ya taraf, alikuwa na maisha ya zuhud. Watu walipopeleka barua kwa Umar ibn Khattab kuhusu maskini wao, walimuorodhesha gavana wao katika maskini. Just imagine, gavana wenu ni maskini. Kuisoma listi ya maskini wa Umar ibn Khattab, anaona juu pale kuna jina Said ibn Amir al-Jumahi. Akauliza Umar, man Saidu hadha, huyu Saidi nani huyu? Maana najua kuna gavana wangu yule anaitwa Said. Sasa gavana yuko katika listi ya pua. Saidi huyu nani? Akamwambia amiruna, kiongozi wetu. Amirukum faqir, anauza kiongozi wenu fukara. Sema wallahi la tamurru ayyam wal layali la tuqadu fi baitihi nar, zinapita miezi siku hakuwashi moto nyumbani kwake, yani hakupikwi. Tunamuona yeye namna anavyovaa nguo zake, namna maskini hajifichi, utamjua. Basi chukueni hizi hizi za maskini wenu wote, hii mzigo huu special kwa gavana wenu, mpelekeni aondoe matatizo yake. Wale wakachukua zaka zile wakapelekea, na dola za Kiislamu zilikuwa zinaangalia raia wake na watu wake, hususan katika wakati wa Umar ibn al-Khattab. Mtoto akizaliwa tu, akiachishwa ziwa tu, anaanza kupata mshahara katika benki ya Waislamu. Akiachishwa ziwa tu ana akaunti yake. Mpaka akina mama walikuwa wakifanya haraka kuwaachisha ziwa watoto ili wapate mshahara. Siku moja Umar anasikia mtoto analia, na yeye kawaida yake alikuwa anazunguka ile kutafuta kesi na problems. Anasikia nyumbani kwa mtoto analia, anasema ayatuha al-um askiti waladaki, akatoa sauti nyuma nje ya nyumba, we mama we, mnyamazishe mwanao. Mtoto anyamazi, analia tu. Mara ya pili, askiti, ye mama we, mnyamazishe mwanao. Mara ya tatu Umar akaghadhibika, anasema bi'sal ummu ant, mama gani we usoweza kumnyamazisha mtoto? Yule mama naye zikampanda hasira, akamwambia niache, Niachie, haikuhusu. Omar anataka anawapa walioachishwa ziwa peke yao mishahara, na mimi ninafanya haraka kumwachisha mwanangu na yeye aingie katika listi ya wanaopewa, ndio maana nalia. Omar anasema toba, nimeua wangapi mimi katika watoto? Anasema kuanzia leo sio anayeachishwa ziwa, atakayezaliwa tu akaunti yake. Sasa watu hapo watagombea kuzaa watoto. Kama sasa siku hizi kuna watu wanaambia bwana, zaeni zaeni zaeni, kuna ikwa zawadi sasa watu wazae. Sasa zamani mtu asema wawili tu wananitosha, mmoja tu ananitosha, basi usizae kabisa. Kuna wenzako wanatamani watoto, wewe unasema wawili wanakutosha. Umar ibn al-Khattab alikuwa akiwapa mishahara, bali ilipokuja zama za Umar ibn Abdul Aziz kati ya mwaka 99 mpaka 100, maanake utawala wake ulikuwa katika miaka hiyo baina ya 98 99 mpaka 100 na 100 na kitu. Katawala miaka miwili, kawa khalifa kwa miaka miwili na miezi kadhaa, yani miezi 30. Kamaliza ufukara wote wote. Hakuna watu waliokuwa wana shida wakati wake, wala wana haja, hakuna omba omba. Waislamu wameneemeka kwa nidhamu ya Waislamu namna ilivyokuwa. Leo maskini wakubwa ni sisi, omba omba tumekuwa ndo sisi, kila kitu tumekuwa sisi. Mahala shahid, Umar ibn Khattab alipowapeleka watu wa Sham, Hims kule na mzigo wa amiri wao, wakampelekea bahasha yake ile, kapewa mzigo wake ile, kufungua hela kutoka kwa amiri al-mu'minin. Basi kuzipata tu kuzifungua, Said ibn Amir inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hadha baitul qasid. Hilo ndo lilikuwa kusudio letu, neno inna lillahi. Kasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mkewe yuko jikoni, anamuuliza mumewe, madha hadath, amata amirul mu'minin, kumetokea nini? Umar kafa, amirul mu'minin Umar kafa. Maana neno hili ukilisikia mtu analisema, awalu ma yatabadar ila dhihni, kitu cha kwanza kinachoklik kwamba kuna mtu kafa. Sasa hawa watu wametoka Syria, wametoka Madina kwa mtawala, kwa khalifa, wameleta mzigo, kuna barua labda kuhusu mauti ya amirul mu'minin. Wanamuuliza amata amirul mu'minin, kafa amirul mu'minin? Mumewe kajibu ashaddu min dhalik, bora angekufa amirul mu'minin, kuna msiba zaidi ya huo. Yani hela kwake imekuwa msiba. Msiba gani? Anasema dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, dunia imetuingilia katika nyumba yetu, inataka kutuharibia akhira yetu. Anamwambia mkewe, la ilaha illa Allah. Mkewe anamwambia sasa, malhal, tufanye nini? Anasema akhlisha, tatua tatizo hilo. Anamuuliza mkewe, utanisaidia? Akamwambia ndio, nitakusaidia. Akaambia hizi hapa hela kaniletea Amirul Mu'minin. Ndio msiba wenyewe huo. Mke wako wewe akwambie, umwambie kuna msiba leo umetokea nini? Nimeletewa fuko bahasha, kuna milioni 1 ndani. Msiba ulioje leo? Utakwambia mume wangu umerogwa na wala hunifai tena, kama kazi yenyewe ndio hii, mimi kwa heri. Lakini mkewe akamwambia nitakusaidia. Akamwambia basi kazigawe kwa maskini ambao wana haja kuliko sisi. Wamechukua wameenda kuzigawa. Na tukizungumza haya haina maana kwamba ndo mtu aache kazi, anasema bwana msinipe tena mshahara. Sasa nimesikia kisa cha Said ibn Amir al-Jumuhi. Kama walivyokuwa hawa, walikuwepo wengine wakiishi maisha ya fakhri. Naambiwa Imam Malik alikuwa akivaa nguo ya dinar 1000, kanzu kama tuseme leo kanzu thamani yake labda milioni 1. Imam Malik ibn Anas tutamzungumza katika nini zinazokuja.
Wakiishi vizuri. Mamilionea walikuwepo wa Kiislamu. Uthman ibn Affan ni mmoja, Abdurrahman ibn Auf ni mmoja katika mamilionea wa Kiislamu. Lakini vile vile wapo akina Abu Dharr al-Ghifari, walikuwa hataki kuona kabisa dunia. Kina Abdullah ibn Mas'ud, walikuwepo watu aina hiyo. Sio haramu haya mambo ya kula vizuri na kuvaa vizuri na kuishi vizuri, wala hujakatazwa wewe kuishi mfumo wa maisha yako kama huamini moyo wako ukaipa mgongo dunia. Mwenyewe unajifahamu kwamba mimi naijua nafsi yangu, lazima niipe mgongo dunia kwa njia hii. Mwingine atakwambia mimi zuhudi yangu ni katika moyo, naipa mgongo dunia namna ninavyojua mwenyewe, sio kwa sababu sitaki hela, hela nazitaka, lakini naipa mgongo dunia kwa njia yangu ninayoijua. Wote hawa wako sahihi. Tategemea vipi wewe namna ulivyoidharau dunia na kuipa mgongo dunia? Ndio maana Mtume swalla salam alikuwa akiishi maisha ambayo mtu yoyote anaweza akamuiga Mtume. Maisha ya Bwana Mtume hayakuwa maisha ya juu ya kimaisha, wala hayakuwa ya chini vyovyote. Siku nyingine wanakwenda wanamwona Mtume kalalia kijamvi kimepiga ramani katika mwili wake, na yeye ndio Mtume ambao wanatetemeka watu wakiona barua zao. Naam, ni mafunzo yote haya tunapewa sisi ya kuidharau dunia. Kwa hiyo neno inna lillah wa inna ilaihi raji'un linatumika katika masaibu yote ambayo mwanadamu yamemfika hayajamfurahisha. Ndiyo. Tayeb. Kwa hiyo mtapewa mtihani, mtapewa mtihani fi amwalikum, katika mali zenu, wa anfusikum, na nyinyi wenyewe katika viwiliwili vyenu. Ndo maradhi, ndo shida, unaumwa na kichwa, macho, mapafu, malaria, mara umekatwa mkono, umekatwa kidole, sukari, vyote hivi ni katika misukosuko na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atatuonja, atatupa. Mwenyezi Mungu atusalim salama na atupe mitihani, asitupe mitihani yenye kutushinda tukashindwa. Na subhanallah, katika hadithi ya Mtume anasema walmar'u yubtala ala qadri dini, mtu hupewa mtihani kwa kadri ya dini yake. In kana fi dini salaba, ikiwa mtu ni strong katika dini na mitihani yake inakuwa mikubwa. Ikiwa mtu dini yake ni mwenye hafifu hafifu, na vijitihani vyake vinakuwa vidogo vidogo, yani mdogo midogo tu. Leo umekosa samaki wale wachangu, umepata dagaa, ndo mtihani wenyewe, umepata dagaa. Pia unasema siku hizi bwana mambo yamekuwa mabaya. Ujue kuna wengine hawali isipokuwa mlo mmoja, kuna wengine wanamaliza siku nzima hajapata kula. Basi kila mmoja anapewa mtihani kwa kadri ya imani yake na dini yake. Fi anfusikum, katika nafsi zenu pia kuna mitihani. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, na wallahi mtasikia tena, mtasikia maneno machafu, matusi, kejeli kutoka kwa wale waliopewa vitabu kabla yenu, Manasara na Mayahudi. Nyinyi Waislamu watakuwa wanakusemeni vibaya, wanatoa maneno machafu machafu na mtume wenu. Wa min alladhina ashraku, na si Mayahudi na Manasara tu, mpaka wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu katika Waarabu wa Maka, mushirikina wa Maka, pia nao watakuwa wanakuudhini kwa maudhi mbalimbali, adhan kathira. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira, mtasikia udhia mwingi sana. Watakuudhini kwa nafsi zenu, watakuudhini nyinyi wenyewe physical, watakuudhini, mtasikia maudhi. Ndio hayo yalikuwa yakimsibu mtume na masahaba, mpaka kwa wake zake, mpaka katika vita vya Uhud, mpaka katika vita, maudhi mbalimbali. Wa in tasbiru wa tattaqu, na iwapo mtakuwa na subira na mkaweka kinga, watattaqu, mkajikinga. Maulama wanatumia neno hili na mkamcha Mwenyezi Mungu, ni sahihi pia, kwa sababu ukaeka kinga kati yako na kati ya yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu usiyafanye, ndio umemcha Mwenyezi Mungu.
Watattaqu, na mkajikinga na yale ambayo Mwenyezi Mungu amesema msiyafanye, ninyi mkajikinga nayo msiyafanye. Fa inna dhalika, hayo ya kusubiri na kujikinga kumcha Mwenyezi Mungu, hayo min azmi al-umur, ni katika mambo ya kuazimiwa. Kama mtu atafanya la kufanya ayafanye haya. La min azmi al-umur, ni katika mambo ya kuazimia kuyafanya, yaani katika mambo makubwa ambayo watu wanatakiwa washindane katika takwa na subra. Subra na takwa. Tumezifahamu hizo aya vizuri.